Zile harakati za kupenya vichochoroni, mtaa kwa mtaa na matukio ya Kiswahili kabisa. Ukuta nyumba na choo katikati ya kamba yenye nguo za baba mwenye nyumba, varangati la mchiriku mtaa wa pili. Tuna majina yetu wenyewe. Kumekucha, kumekucha. Dadaz na Kitaa.
Ni siku nyingine tena, kipindi ni Dada na Kitaa, na leo imekuja kitofauti kidogo baada ya kupata simulizi ya mama mwenye umri wa miaka 56 ambaye yuko mkoani Mwanza, ambaye alikuwa karani wa mahakama ya wilaya ya Biharamulo anayefahamika kwa jina la Levina Tigalyoma, baada ya kulazimika kuacha kazi kutokana na kutumia muda mwingi kufuatilia matibabu ya saratani ya matiti iliyosababisha kukatwa titi lake la kushoto. Anasema hana titi la kushoto kutokana na kufanyiwa upasuaji wa kuondoa saratani iliyokuwa imeshambulia sehemu hiyo na kulazimika kuliondoa. Amesema alijishuku kuwa na ugonjwa huo baada ya kubaini uvimbe juu ya chuchu ya titi hilo. Anasema amelazimika kuuza shamba lake lenye ukubwa wa ekari 3 ili kumudu kupata nauli kwa ajili ya kuhudhuria vipimo na kupata dawa katika kliniki ya saratani katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza, baada ya mafao aliyopewa baada ya kuacha kazi kuishia kwenye matumizi ya matibabu hayo.
Lakini sikuwa nimefuatilia sana kwa sababu ya labda kutojali afya zetu, lakini 2018
Hebu tusikilize nini ambacho anacho Levina. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii, lakini kumbuka kipindi ni Dada na Kitaa na mimi ni Elizabeth Joakim.
ndio nikaanza matibabu rasmi Bugando. Mimi naitwa Levina Tigalyoma, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo. Mimi ni muhanga katika hili na namshukuru Mungu kuona nimesimama hapa leo, siku ambayo sikutegemea kama ningeweza kusimama hivi. Mimi nimekuwa na tatizo la saratani na nimeanza matibabu nafikiri tangu 2017, lakini sikuwa nimefuatilia sana kwa sababu ya labda kutojali afya zetu, lakini 2018 ndio nikaanza matibabu rasmi Bugando. Kwa kweli nawashukuru sana wauguzi wa Bugando kwa jitihada walizozifanya mpaka kunusuru maisha yangu mpaka hivi leo naweza kuongea. Nilikuwa na saratani ya titi. Mwenyezi Mungu akanipa ujasiri na nikaweza kukubali titi hilo likawa limetolewa. Lakini ninachopenda kusema ni kwamba nawashukuru hasa familia yangu, mume wangu, watoto na ndugu wote, kwa sababu walinijali, hakuna aliyeninyanyapaa. Waliweza kunitunza mpaka hivi mnavyoniona. Mtu mwingine akinikutana barabarani nafikiri anaweza kusema huyu mama yuko kawaida, lakini ndio hali halisi nilionayo. Lakini nilichotaka kuomba watu wote mlio hapa, hili ni tatizo ambalo ni kubwa na lina maumivu makali. Mimi nilifika mahali niliona kama naweza kupoteza maisha, lakini Mwenyezi Mungu kanilinda mpaka leo hii napumua. Jamani, tujali afya zetu, tuendelee kujichunguza, twende hospitali, na ninaamini kwamba ukimwomba Mungu utapona. Na jitihada za madaktari, madaktari wetu wanatusaidia sana mpaka tunakuwa hivi. Inawezekana tulikuwa wengi, lakini wamepatikana wachache. Mwingine hata kama sio saratani, tarehe ikifika unaondoka. Si saratani tu, lakini tujue kwamba saratani ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, japo unaumiza. Naomba tu kwa hili linalotakiwa kufanyika leo, kila mtu ajiguse, ajue kwamba ningekuwa mimi ningekuwaje. Huwezi kujua ugonjwa utakujaje wa kukuumiza. Huwezi kujua ni nani kesho atakuwa mhanga kama sisi. Na mwingine anaweza kukuta anaumwa lakini hajajijua. Jamani, naomba tujitoe mhanga ili tuweze kuchangia ile wodi yetu iweze kuwepo na tuweze kupata huduma. Bugando ni pakubwa, tunapata shida tunapoenda kutibiwa, lakini tangu tumepewa ile jengo, kwa kweli tunatibiwa kwa raha zote kabisa. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru mganga mkuu wa Bugando.
Nashukuru sana kwa huduma zinazoendelea kutolewa.
Lakini mwisho Levina ana ombi kwa serikali, ambapo ameiomba serikali na wadau kumsaidia kupata malazi na nauli ili aendelee kuhudhuria kliniki yake, kwa sababu watoto wake wanne hawana uwezo wa kumudu kumpatia fedha za kujikimu kila mwezi unapohitaji kuhudhuria matibabu hayo.
Angalau tusaidie kupunguza gharama ya tiba. Mwingine unamuona mwezi huu, mwezi kesho haji. Kwa nini mwenzangu ukuja hela zilikosa? Kwa hiyo jamani.